Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati. Lakini wewe ambaye tayari umesha subscribe niseme shukrani sana. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kubwa zaidi ambayo niko nayo kwa siku ya leo ni naelezwa kiungo mchezaji fundi wa Azam Abubakary Salum Sure Boy amegoma kuongeza mkataba wa kuendelea kukipiga hapo, huku Yanga ikitajwa kumtaka. Yanga si mara ya kwanza kuonesha nia ya kuhitaji saini ya kiungo huyo, lakini wamekuwa wakigonga mwamba kwenye ishu ya mkataba alionao ndani ya Azam. Kuelekea msimu ujao, Yanga imepanga kukiboresha kikosi chake na kati ya sehemu ambayo wamepanga kusajili ni kiungo namba 8 ambaye ni Sure Boy. Kwa mujibu wa chanzo changu cha habari ambapo ameweza kunijuza kuhusiana na kiungo huyo, mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo amegoma kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kubaki katika timu ya Azam. Chanzo hicho pia kimeweza kunijuza kuwa Sure Boy amegoma kuongeza mkataba baada ya kufanya mazungumzo na Yanga. Kiliongeza kuwa kama mazungumzo yakienda vizuri kati ya kiungo huyo na mabosi wa Yanga, basi atasaini mkataba kuelekea msimu ujao. Katika msimu uliopita viongozi wa Yanga walishindwa kuipata saini ya Sure Boy kutokana na kubanwa na mkataba ambao unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Azam walitumia nguvu kubwa kulazimisha abaki kwao katika msimu uliopita licha ya mwenyewe kuomba kuondoka katika hiyo timu ya Azam kuelekea katika timu ya Yanga. Katika kuelekea usajili wa msimu ujao, Yanga imeonekana kupania kukiboresha kikosi chao, hivyo upo uwezekano mkubwa wa kumpata Sure Boy baada ya kumkosa msimu uliopita. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli juzi aliweza kusema kuwa sababu kubwa ya kumleta kocha Nabi mapema ni kwa ajili ya kuangalia wachezaji katika ligi, na kama ikitokea amependezwa naye basi atatoa mapendekezo ya usajili kwa uongozi. Wapo wachezaji ambao tayari wamependekezwa na kocha huyo, hivyo viongozi au uongozi unaendelea kuwafuatilia kwa karibu kujua uwezo wao kabla ya kuwasajili. Basi tukiangalia hapo tunaona kwamba kocha Nabi pia na yeye labda aliweza kumuona Sure Boy, ingali hali Yanga walimtamani kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili kocha Nabi ameona kwamba wakiwa na mchezaji huyo wanaweza kuisaidia Yanga kufika katika malengo ambayo wamejipangia msimu ujao wa ligi na katika swala zima la kucheza kimataifa. Je, Sure Boy anaweza kufika katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kukisaidia na kuachana na Azam ambao wanamtaka au bado wanatarajia kuendelea na mchezaji huyo? Tuandikie maoni yako hapo, sisi tutapita nayo kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika Extra Online TV, lakini pia katika duniani au ulimwengu kwa uzima ambao tumejaliwa na maanani katika kujuzana taarifa tofauti tofauti. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi, lakini wewe ambaye tayari umeshasubscribe niseme shukrani sana, lakini unaweza nicheki kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali ya Extra Online TV au ya kimichezo pamoja na burudani.